Na kweli hawa madogo wa miaka 13 wakafanikiwa kuiba gari ya polisi. Wapo wanaendesha tu pasipo kujua kuwa hii ingewaletea shida kubwa mno. Na upande wa pili huku askari baada ya kufanya tukio lake ndio anarudi sasa. Gari aliipaki hapa lakini sasa haipo. Itakuwa imeenda wapi? Na mbaya zaidi ile gari ina mzigo haramu. Ni maswali mengi ambayo askari alikuwa akijiuliza. Ngoma inaanza, kuna madogo wawili chini ya miaka 13 wapo wanatembea, hawajui hata wanaelekea wapi. Ni madogo wa aina mbili wakiwa wanatembea, huyu mmoja alikuwa akimfundisha mwenzake matusi. Baada ya kutembea umbali mrefu kama baada ya maili 50 hivi, wakafika sehemu wakaona gari ya polisi. Waliogopa sana wakizani kuwa kwa sababu gari ya polisi ipo maeneo haya na polisi naye atakuwepo maeneo haya haya, lakini wakatambaa hadi kuisogelea karibu zaidi. Dogo mmoja akatoa wazo kuwa leo wawasumbue polisi. Akachukua jiwe akiwa na wazo kuwa alirushe pembeni mwa gari ya polisi. Kwa bahati mbaya lile jiwe likawa limepiga boneti ya gari ya polisi. Dogo mmoja akatoa wazo kuwa waondoke na wasitafute matatizo kabisa, lakini huyu mwingine akamwambia kuwa hawawezi kuondoka kwa sababu wamerusha jiwe ambalo wamelishika na lina fingerprint ndani yake. Kwa hiyo ili waondoke ni lazima wakalichukue lile jiwe pale juu ya boneti ya gari. Huyu mmoja ambaye alikuwa akimfundisha mwenzake tabia mbaya akamwambia kuwa kwa sababu kunaonekana ni kimya, hebu wajaribu kuishika hii gari. Kwa mara ya kwanza huyu dogo mwingine akawa amekataa, lakini akamwambia kuwa ni ahidi, nikienda kuishika hii gari na wewe utaenda kuishika pia. Kama hivyo wakawa wamekubaliana pale. Kweli bwana, dogo mmoja akakimbia na kwenda kuigusa gari ya polisi na kisha akarudi. Sasa ni zamu ya huyu mwingine. Alikuwa na uoga kinoma, lakini ameshamwahidi rafiki yake. Kwa bahati nzuri na yeye akakimbia akaigusa gari na kisha akarudi. Sasa kadri walivyozidi kukaa karibu na ile gari, uoga ukazidi kupungua. Wakaamua kusimama kuifuata ilipo gari ya polisi. Walipoifikia gari wakaanza kuvuta milango wakitaka kuifungua. Upande wa abiria hawakupata mlango hata mmoja ambao ulikuwa wazi, lakini walipojaribu kuvuta kufungua mlango wa dereva ulifanikiwa. Basi bwana, nakwambia wakaingia ndani ya gari wakaanza kuchezea kelele nyingi, si unajua tena bwana watoto. Sasa katika harakati wakiwa wanacheza ndani ya gari, mara ghafla ukadondoka ufunguo. He, ile kujaribu ile funguo saa ngapi gari isiwake. Walikimbia mbio, haikuwa hali ya kawaida kwao. Lakini baada ya gari kuendelea kunguruma, baadaye wakarudi wakaona mbona ni kama hali ya kawaida tu. Akaingia ndani ya gari lakini hajui afanye nini ili gari ianze kutembea. Katika harakati za kugusagusa akafanikiwa kuengage gia, gari ikaanza kusogea taratibu. Si unajua gari ikiwa kwenye D. Akakanyaga breki, gari ikasimama. Mwenzake akamuuliza kuwa vipi kama wataonekana wakiwa wanaendesha gari. Dereva akamwambia kuwa tutasema sisi ni polisi. Akaingia kwenye gari, hao wakaanza kusepa wakijinadi kuwa hii ndio gari yao ya polisi kwa sasa. Wakiwa rough road wanaendesha, walikuwa wanaendesha rafu vibaya mno. Wanachojali wao ni kuona gari inatembea tena ikiwa inakimbia kwa spidi kubwa sana. Wakiwa ndani ya gari walihakikisha wanajaribu kila kitu ndani ya hii gari, kuwasha king'ora, kutumia maiki, walihakikisha wanaenjoy siku yao ndani ya hii gari. Sasa ngoja nikurudishe nyuma, kabla hili tukio kutokea ilikuwaje? Muda mchache uliopita kuna askari alikuja na hii gari. Ni askari ambaye alikuwa na magendo yake, amekuja kufanya jambo lake hapa msituni. Baada ya kufika maeneo haya hapa hivi, aliskani mazingira kuangalia kama kutakuwa kuna mtu yeyote ambaye anamuona. Na baada ya kuona hali ni shwari, alipunguza nguo zake za juu ili kuanza misheni yake. Katika siti ya nyuma ya gari ndipo alipokuwa ameweka mavazi yake. Na baada ya pale alifungua buti ya gari ili kuanza kutoa magendo yake. Oh, ilikuwa ni miili ya watu ambapo yeye ndiyo alifanya mauaji. Alikuwa na miili miwili, mmoja akawa ameuacha ndani ya gari na mwingine akawa ameondoka nao kwenda kuufanyia kazi. Alisogeza mwili mbali mpaka ambapo shimo ndipo lilipokuwepo, na alienda mbali na gari kuhakikisha anaficha ushahidi wote kabisa. Kama hivyo akawa ameudumbukiza ule mwili kwenye shimo. Sasa ule muda alipomaliza zoezi lake, badala aende kwenye gari, alikaa pembeni ili kupiga kitu cha chuga. Na muda huu hapa hivi ndio anarudi pale alipokuwa amepaki gari yake. Ndio akaanza kushangaa pale, bwana, hii gari ilikuwepo hapa, sasa imeenda wapi? Akafikiria na kujiuliza maswali mengi mno. Akafikiria apige simu ofisini ili kuweza kusaidiwa kuitraki simu ambayo ipo ndani ya gari yake. Kwa bahati nzuri kwake akaambiwa kuwa radio call yake haijafanya mawasiliano yoyote yale. Askari akajua kuwa anatakiwa aipate gari yake mapema kabla haijapatikana na mtu mwingine. Baada ya kukata simu tu akaanza kukimbia kuelekea nyumbani kwake. Upande wa pili huku madogo wapo wanaenjoy tu, na walipotaka kusimama ili kupaki gari walishangaa gari ikiendelea kwenda. Hawakuwa wakijua kuwa wanatakiwa kurudisha parking ndipo gari isimame. Wakaendelea kuenjoy, kila mtu akawa anaendesha zamu kwa zamu, na wakaplani kwenda kwenye barabara ya lami ili kuenjoy zaidi. Huku kwenye lami ni Tu wanatembea barabara nzima. Sasa kuna mama mmoja anakuja upande ambao wanatokea hawa watoto wanaoendesha gari ya polisi. Kwa mbali aliona gari ya polisi ikiwa inakuja katika saiti yake, tena ikiwa na spidi mbaya mbovu. Madogo alikuwa anatembea barabara nzima. Walipompita, huyu mama alishangaa kuona watoto wanaendesha gari tena ya polisi, akahisi kwamba labda ameona vibaya. Wakati huo huku askari ameshafika mpaka ambapo eneo lina makazi ya watu, na hapa anataka kuiba gari ambayo itamfikisha huko anakokwenda. Akaisogelea hii gari hapa na kisha akaanza kuapply mbinu zake ili kufanikiwa kuiba hii gari, na akatumia nyuzi ya kamba ya viatu ili kutoa loki katika huu mlango. Kwa bahati yake ilipokuwa nzuri, akafanikiwa kuiba hii gari. Alipokuwa njiani, alifika sehemu ambapo kuna mataa, na kwa kuwa taa nyekundu ilikuwa imewaka, ikabidi asimame. Na akiwa hapa alikuwa ni mtu mwenye hofu sana, kiasi kwamba hadi watu wa pembeni walipomwangalia walianza kuona kuna shida katika huyu mtu. Upande wa pili, huyu mama baada ya kufika kwenye hoteli moja hivi akiwa amepumzika, alijaribu kuwaaminisha watu kuwa ameona watoto wakiwa wanaendesha gari ya polisi, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akimwamini maneno yake. Huyu askari alipofika nyumbani kwake akaamua kuitumia voice record ile redio yake, akijaribu kuwatisha wale watoto kuwa popote walipo wasimame na wasifanye chochote. Akiwa anaongea hayo, hawa watoto wapo nje, wameshatoka nje ya gari, wanaendelea kupekuapekua vitu ambavyo wamevikuta ndani ya hii gari na michezo mingi, si unajua tena, kuhakikisha wanaifurahia siku yao. Baada ya muda kidogo, dogo mmoja akarudi kwenye gari. Akiwa anaendelea kupekuapekua kwenye gari, ghafla akaisikia ile microphone ikiwa inaongea, wakiwa wanapewa vitisho vingi kinoma yani. Basi wakashauriana, wakapanga kuwa waondoke na waachane na hii gari. Kabla hawajaondoka, walisikia mtingishiko ndani ya buti ya gari. Wakafungua buti ya gari ili kuona kuna nini. Wakamkuta mwamba mmoja analia akiomba wasimuue, na akajitetea kuwa askari alimkamata na kumfunga hivyo, kwa hiyo askari sio mtu mzuri na anawaomba wamsaidie kumfungua. Hawa madogo wakaona hii ni kesi, wakaamua kuondoka zao wasiingie matatizoni. Baada ya kwenda umbali mrefu, wakashauriana kuwa wakamfungue atakuwa ni mtu mzuri tu. Kweli bwana, madogo akaja wakamfungua mshikaji. Sasa askari akiwa kwenye gari yake akasikia wale madogo wanaongea, wanasema kuwa hawajui njia ya kurudi nyumbani na wamepotea. Askari akawauliza location ni wapi walipo ili awafuate, lakini tukirudi huku walipo madogo tunapata kujua kuwa madogo wametekwa na wanalazimishwa kuongea, na aliyewateka ni yule jamaa ambaye aliwaomba wamfungulie. Baada ya jamaa kusikia kuwa askari lazima atakuja, akaenda kutafuta sehemu ambayo atajificha. Lengo lake anataka awe wa kwanza kumshambulia yule askari atakapokuja. Na muda kidogo mbele, kweli bwana, yule askari akaja, akapaki gari yake mbali ili kwenda kwa tahadhari. Akiwa ameshika bunduki yake mkononi, alikuwa akiwasogelea watoto. Alipowasogelea kuwaongelesha, hawakuongea chochote kile na walionekana wana wasiwasi. Pale pale askari akajua kuna kitu hakipo sawa, akaamua kujificha kabla hajapigwa risasi. Askari akiwa amejificha, muda ule ule yule mama aliyewaona wale watoto wakiwa wanaendesha gari la polisi mchana akawa anapita maeneo haya hapa hivi. Alipoona ile gari ya polisi alisimama ili kwenda kuhakikisha wale watoto, lakini kwa bahati mbaya zaidi alipigwa risasi na yule jamaa aliyejificha. Pale pale askari na yule jamaa wakaanza kupigana risasi na wote wakajikuta wanaenda chini, kila mmoja risasi imemtoboa. Sasa baada ya kukaa hapa kwa muda mrefu pakiwa kimya, madogo wakaanza kutafuta namna ya kutoka hapa ili waondoke zao. Lakini kama unavyojua gari za polisi milango ya nyuma huwaga ifunguki kwa ndani, ili ifunguke ni mpaka mtu afungulie kwa nje. Sasa hawa madogo walijaribu kufungua mlango kwa ndani, lakini wapi, haukufunguka. Baadaye dogo mmoja akatoa bastola ambayo alikuwa ameificha kwenye koti lake mchana ili kujaribu kuvunja kioo na watoke. Kweli bwana, wakafanikiwa kuvunja kioo cha gari, wakafungua mlango wakaanza kukimbia. Lakini dogo mmoja alishangaa mbona anakimbia peke yake na mwenzake amebaki nyuma. Aliporudi ndio tunagundua kuwa dogo mmoja risasi ilimpata wakati wanajaribu kuvunja kioo. Dogo baada ya kuona hivyo akaingia ndani ya gari chapu ili kumwaisha rafiki yake hospitali. Lakini kwa wakati huo askari naye hakuwa amekufa, alikuwa bado ni mzima. Akachukua gari yake ili kumkimbiza dogo. Alijua kabisa gari yake ikiingia mikononi mwa polisi yeye atakuwa matatizoni. Dogo anaendesha gari kwa spidi lakini hajui hata kuwasha taa. Wakati huo mshikaji anaongea kwenye redio akiwaambia madogo asimamishe gari, lakini madogo hawakumjibu chochote kile. Na yeye baada ya kuona madogo hawamjibu akaanza kuwagonga kwa nyuma, lakini madogo hawakukata tamaa wala nini, waliendelea kwenda mbele tu. Kwa bahati nzuri askari akawa amegonga ng'ombe ambayo ilimpelekea yeye kukosa direction, na ndiyo ikawa salama ya hawa madogo. Na movie ndiyo inaishia hapa, madogo wakiwa wanaingia jijini kwao. Kama umependa recap hii, hakikisha una subscribe, una like na kushare video hii kwa mshikaji wako. Lakini pia usisahau kudondosha komenti yako, unaangalia hii video ukiwa wapi.